Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la saba, ambapo tutaangalia kuhusiana na ile mada ambayo inaitwa aljebra, ambapo tutaangalia kuhusiana na kurahisisha mitajo, ambapo tutaangalia kujumlisha na kutoa mitajo yenye vizigeu vya namba nzima. Sasa katika kurahisisha mitajo, mitajo huundwa na matendo ya kujumlisha, kutoa, kuzidisha au kugawanya. Mitajo yenye vigeu na vipeo vinavyofanana huitwa mitajo inayofanana. Kwa mfano, huu mtajo huu 8y na 19y ni mitajo inayofanana kwa sababu ina vigeu vinavyofanana. Ina y, ina kigeu cha y. Hii 8 ina kigeu y na hii 19 ina kigeu y. Kwa hiyo hii 8y na 19y ni mitajo ambayo inafanana. Lakini vile vile kuna mtajo huu hapa na huu hapa, yani 8yx na 3xy ni mitajo inayofanana kwa sababu yote ina vigeu vinavyofanana. Hii 8 ina yx, lakini vile vile hii 3 ina xy, yani ina vigeu vinavyofanana. Kwa hiyo mitajo inayofanana hii 8yx na 3 na hii 3xy. Lakini vile vile huu mtajo 5x kipeo cha pili y na 3x kipeo cha pili y ni mitajo inayofanana kwa sababu yote ina vigeu vinavyofanana. Kwa mfano hii x kipeo cha pili iko hapa, lakini vile vile iko huku. Isingekuwa hii kwa mfano isingekuwa na kipeo cha pili, hii ikawa nacho, maanake ingekuwa ifanani, ila kwa kuwa x zote hizi zina vipeo vya pili, hii ni mitajo inayofanana. Ni mitajo inayofanana. Mitajo yenye vigeu na vipeo visivyofanana huitwa mitajo isiyofanana. Kwa mfano hapa kuna 6x na 6z. Hii ni mitajo ambayo haifanani kwa sababu yenyewe hii 6x ina kigeu cha x, wakati hii sita nyingine hii ina kigeu cha z. Kwa hiyo ni mitajo ambayo haifanani. Lakini vile vile kwa mfano kuna hii hapa 3mn na 4vy ni mitajo isiyofanana kwa sababu hii ina vigeu vya m na n, lakini hii ina vigeu ambavyo ni v na y. Lakini vile vile kwa mfano hapa kuna 5u kipeo cha pili y na 6 kipeo cha pili v. Ni mitajo isiyofanana kwa sababu hii mitajo hii ina vigeu ambavyo havifanani. Mitajo inaweza kuwa na vizigeu vya namba nzima, sehemu, desimali au namba mchanganyiko. Mitajo yenye vizigeu vya namba nzima ni kama vile 3x ujumlishe 5x ujumlishe 15y, na mtajo mwingine wenye vizigeu vya namba nzima ni 4m. Hii mitajo ina namba nzima peke yake. Maanake kwa mfano hapa kwenye x kuna 3 ambayo ni namba nzima, hapa kuna 5 ambayo ni namba nzima, hapa kuna 5 ambayo ni namba nzima. Lakini vile vile huu mtajo mwingine huu 4m, huu mtajo na wenyewe una kizigeu cha namba nzima, yani 4 ni kizigeu cha namba nzima. Mitajo yenye sehemu, mfano wa mitajo yenye sehemu ni huu hapa, 1 ya 3x ujumlishe 2 x ya 3, na mtajo huu hapa pia 1 ya 2y kujumlisha 2. Hii ni mitajo ambayo ina sehemu.
Mitajo ya sehemu. Kwa mfano hapa kwenye huu mtajo 1/3 ni sehemu na hii 2/3 ni sehemu. Kwa hiyo hiyo ni mfano wa mitajo ambayo inaundwa na sehemu. Mfano pia na hapa huu mtajo 1/2 y, hii 1/2 ni sehemu. Mitajo ya desimali ni kama vile mfano wa mitajo ambayo imeundwa kwa desimali ni kama vile 0.4x ujumlishe 0.5x ujumlishe 1.5y. Huu ni mfano wa mtajo ambao unaundwa na desimali, una vizigeu vya desimali. Mfano mwingine ni huu hapa 0.6m utoe 2.5m ni mfano wa mtajo ambao unaundwa na vizigeu vya desimali. Mitajo sasa tuende kwenye kipengele kingine ambacho kinahusika na kujumlisha na kutoa mitajo yenye vizigeu vya namba nzima. Kujumlisha na kutoa mitajo yenye vizigeu vya namba nzima. Mfano tuangalie swali hapa ambalo linasema kwamba 12xy rahisisha, inasema kwamba rahisisha 12xy ujumlishe 7xz kipeo cha pili ujumlishe 2 5xy utoe xz kipeo cha pili. Hapa hatua ya kwanza tunafungua mabano. Hapa kuna bano, ukichunguza kuna bano inatakiwa tulifungue. Hapo ukifungua mabano hapa itakuwa hivi, itakuwa ni 2 mara 5xy ambayo ni 10xy utoe 2 mara xz kipeo cha pili, ujumlishe z 7xz kipeo cha pili ujumlishe 12xy. Sasa hapa ukijumlisha, hapa namna ya kujumlisha tunajumlisha zile ambazo tunarahisisha zile ambazo zinafanana ndio tunazijumlisha au tunazitoa ambazo zinafanana, mitajo inayofanana hapa. Hapa ni 12xy ujumlishe 10xy. Hii ni mitajo ambayo inafanana. Kwa hiyo ukichukua 12 ujumlishe 10, 12xy ujumlishe 10xy unapata 22xy. Lakini vile vile kuna hii hapa 7xz kipeo cha pili na 2xz kipeo cha pili, ni mitajo ambayo inafanana. Kwa hiyo hii ukichukua 7xz kipeo cha pili ukatoa 2xz kipeo cha pili utapata 5 ambayo ni chanya. Kumbuka inatakiwa uangalie alama iliyoko mbele ya namba. Kwa mfano hapa ukichukua 7xz hatuangalii kujumlisha ambayo inafuatia kwenye huu mtajo. Hapana, tunaangalia hii. Hii ndio inatusaidia kwenye kutoa hii kutoa hii. Ndio maana hatujajumlisha, pamoja kwamba hapa kuna kujumlisha ndio inafuata 7. Hapana, tunaangalia ambayo iko mbele ya namba inayofuata. Kwa hiyo hapa inatakiwa tutoe, tutachukua 7 utoe 2 ambayo itakuja 5 xz kipeo cha pili. Itakuwa ni 5 xz kipeo cha pili. Ni 5 nini? Ni 5 chanya, kwa sababu ukichukua 7 ukatoa 2 unapata 5 ambayo ni chanya. Kwa hiyo ni 5 chanya. Sasa maana yake kwa kuwa ni chanya tunajumlisha hapa. Kwa hiyo jawabu ni hili. Hapo tunakuwa tumerahisisha huo mtajo. Twende kwenye mtajo mwingine ambao unasema kwamba 18 y utoe 6 xy ujumlishe 2y utoe xy. Unajumlisha 2. Ukichukua 18 kujumlisha 2 tunapata 20. Kwa hiyo 18y unapata 20y ambayo ni chanya. Hapa pia tuna hii 6xy ambayo ni hasi. Kwa sababu mbele yake kuna hii alama, kuna alama ya kutoa ni hasi 6. Utoe Hii xy. Kwa hiyo ni asi sita utoe moja. Unaweza kufanya pembeni hivyo. Ukifanya pembeni hapa asi sita utoe moja itakuwa hivi. Kwenye kutoa asi na chanya, hii alama ya kutoa tunaibadilisha, alafu tunaangalia hapa kuna nini, tunapabadilisha. Hapa kuna chanya, kwa hiyo tunapabadilisha panakuwa asi. Pangekuwa ni asi tungepabadilisha pakawa chanya. Kwa hiyo inakuja inakuwa saba, saba asi. Ukichukua asi sita ukajumlisha saba, ukajumlisha moja unapata asi saba. Kwa hiyo ni asi saba. Kwa hiyo ni saba x y, ilikuwa ni xy. Kwa hiyo hapa hili ndio jibu. Tunakuja mwingine ambao unasema kwamba rahisisha 2y utoe 3 x kujumlisha y ujumlishe, kumbuka hapa kuna mabano, jumlishe 10x. Ili tuweze kurahisisha swali la namna hii tunafanya hivi. Hatua ya kwanza tunafungua mabano. Kwa hiyo tutachukua hii ya tatu. Hii ni ya tatu. Asi tatu mara x inakuwa ni asi tatu x. Asi tatu mara y itakuwa ni asi tatu y. Kwa huku ni 2y, kwa huku ni kujumlisha 10x. Hatua inayofuata tunadili na zile ambazo zinafanana, tunazijumlisha au tunazitoa kulingana na tendo lililopo. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 2y utoe 3y, maana yake hapa itakuja ibaki moja au y ambayo ni ya cy, itakuja ni ya cy hapa. Ukichukua hii ukatoa hii mbili ukatoa asi tatu, unabakiza y. Lakini vile vile unachukua hii asi tatu na chanya 10 na deni la shilingi 3 nikakutana na shilingi 10, itakuwaje uchumi wangu? Maanake nitalipa hilo deni, nitabakiza na saba ambalo sio deni, maanake itabakiza chanya saba, maanake hapa ni kujumlisha saba, saba x. Kwa hiyo hapo unaweza ukapanga vizuri, hii yenye chanya ikaanza ni 7x alafu kutoa y. Kwa hiyo jawabu hapa ni hilo, ni 7x utoe y. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya FRANCADEMY, hapa kuna maswali naomba uyafanye. Baada ya kuyafanya, naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.